Kwa machozi yanayocheka mbele yao.
Laika mama, uko tayari? Naomba basi unipe chakula changu cha kiroho nikishiriki vyema.
Ndiyo, lakini nahisi hapa kuna hatari zaidi.
Hapana, hakuna mtu yote anayetuona, na mi naomba nikutoe hofu kwamba mi ni daktari bingwa sana wa hizo operation, na pindi endapo kama sindano yangu ya ganzi kikuingia, naomba ulie sana, lia sana mtoto wa kike, maana huwa napenda sana makelele ya mpinzani wangu, huwa yananiongezea motisha kuongeza magoli mengi uwanjani. Mimi nataka leo nikuoneshe kwamba huu ulimi niliopewa na Mungu si kwa ajili ya kuonjea chumvi, bali ni kwa ajili ya watoto wazuri kama nyinyi. Nataka leo uenjoy, maana hata wengi wanasema kipara chenyewe ukitaka kukinyoa lazima ukitie maji. Follow me.
Kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa kwa sauti zaidi ya hisia. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. Siku moja nitakimbia hii njia, nitavaa upya utu wangu, nitapendwa bila bei wala masharti, na nitapona, nitapona. NAJIUZA si kwa raha, ha.
Maria, nilimpatia Laika 500,000 kwa ajili ya kazi hii, na makubaliano yetu ni kwamba akimaliza kazi nimalize pesa yake. Kiukweli natamani sana kuona kazi yangu imeenda salama.
Matutu, Laika ni mwanamke ambaye anajua thamani ya kazi yake, ila kuna kitu nataka nikuulize.
Ni kitu gani hicho?
Kwa nini unatupa pesa kwa mwanamke ambaye unajua tayari ameshaolewa? Kwa nini usinielekeze mimi wakati mimi nipo huru na naweza kuwa na wewe?
Usije ukawa unacheka basi nimekudharau Maria. Isipokuwa najua kama nampenda sana Kendi. Na ni mwanamke ambaye alinishika kwenye magumu ambayo kila mmoja mimi alinitenga nayo. Ni kipi ambacho kijui kuhusu Kendi? Kendi alinishika kipindi ambacho mimi nimetengwa na kila mtu.
Ina maana hata baada ya kujua kila kitu kwamba hawezi kuwa wako na hataweza tena kurudi kuwa wako tena.
Nampenda sana Kendi. Na ni ngumu sana kumtoa moyoni. Alafu unatakiwa ujue kwamba siku zote moyo haunaga akili. Yaani niko tayari hata kufilisika. Niko tayari nibaki kapuku kwa sababu ya kupambania penzi la Kendi.
Matutu, unajua utaumia. Unatakiwa ujue mwanamke ambaye anakupenda. Unatakiwa ujue mwanamke mwenye thamani juu yako. Unajua mwanamke ni yupi ambaye anakupenda.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, NAJIUZA kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, NAJIUZA na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku
Mbona umewahi kutoka mtoto wa kitajiri? Umeshiba kweli? Au na njaa yako ilikuwa ni ya kitajiri pia?
Nimeshiba. Ila huyu kijana amejua kunifurahisha. Ni zaidi ya maji.
Oh. Sawa, wenda kweli umeshiba. Lakini mbona una wasiwasi sana? Usalama upo?
Usalama upo. Afu mimi mbona niko sawa? Afu mimi acha niondoke, nishachelewa.
Nisubiri.
Sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu ninahitaji kupendwa. Sauti zaidi ya hisia. Oh, yeah.
Abel. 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 Hey, hello. Naomba uje nyumbani kwangu mara moja, kuna tatizo hapa. Kijana wangu amepata shida, ni kama amelewa alafu bila kunywa kilevi chochote. Sasa sawa basi usichelewe.
Vipimo vimeonyesha alivuta hewa yenye madawa ya usingizi, hivyo itamchukua masaa 6 hadi 8 ili kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Lakini hiyo hayo madawa hayawezi kumletea madhara.
Madhara yake ndiyo hayo ya kulala usingizi bila idhini yake. Ila baada ya hapo anatakiwa tu apate maziwa ili kuweka akili yake sawa.
Sawa, na ni gharama kiasi gani inahitajika kwa ajili ya usumbufu?
Hapana Beni. Jukumu la pesa hilo ni jukumu langu mimi. Dr. Zuena, mimi nadhani si tukuruhusu, mimi naitwa wasiliana baadaye.
Sawa. Poleni sana.
Beni, natakiwa makini sana. Biashara yako imeshaanza kuwa ngumu kwa sababu kuna wadudu washaanza kuingia katika biashara yako, na ukifanya masiara itaharibika kabisa.
Unamaanisha nini Mr. Charles?
Kuna watu wameshaanza kufuatilia na sio kwa jambo zuri. Sasa sijajua kwamba kuna mtu yoyote yule ambaye una ugomvi naye.
Hapana. Sijawahi kuwa na ugomvi na mtu na wala sifikirii kabisa.
Basi natakiwa uwe makini sana, la sivyo utaharibu kabisa.
Nimefurahi sana kukuona Maina. Lakini kikubwa ambacho kimefanya nikuite hapa nyumbani sio tu kwa ajili ya kukuonyesha ninapoishi, isipokuwa nina jambo muhimu sana nahitaji unisaidie.
Ni kitu gani hicho?
Naomba utazame hizo picha na hiyo video. Alafu niambie kwamba huyo ndo Benlee. Yaani ninachomaanisha ni kwamba huyo ni mwana katika hizo picha ndio mwanaume dadako.
Hapana Matutu, huyu sio shemeji yangu, si yeye kabisa, na wala huyu mtu simfahamu.
Yaani unataka kuniambia kwamba mimi Raika amenidanganya? Hebu acha kunichanganya Maina. Ninachohitaji mimi ni uthibitisho uliokamilika na si maneno ya kunichanganya. Sawa?
Mimi sidanganyi, naifahamu vizuri sura ya Benlee. Amekuwa shemeji yangu kwa muda mrefu sana. Kwa mtu uliyemuona kwenye picha na videos, huyo sio Benlee.
Ah, kwa umenichezea mchezo, si ndio? Katika hili mtalipa.
Oi msafi.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini
Wewe umefuata nini hapa wakati mimi sipo? Na umepajuaje hapa?
Nimefuata huduma.
Bro, si nilikutambulisha kama huyu ni mwanamke wangu? Tena ninampenda sana. Umefanya nini kaka?
Kufanya nini? Kivipi? Mimi hapa nipo ofisini na kauli mbiu yetu pesa mbele kama tai. Au ulitaka hii 300,000 niache hivi hivi?
Ina maana mmefanya bao tatu. Zai,
Nisikilize Prince. Haujawahi kuniridhisha.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, najiuza na kila sentence wananita.